Ujambo mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tukio la kustaajabisha kidogo la gari la kubebea wagonjwa maarufu kama ambulance kukamatwa likiwa na shehena ya madawa ya kulevya aina ya mirungi. Hili ni gari la hospitali ya wilaya ya Tarime na tukio la kukamatwa limetokea Bunda mkoani Mara jana usiku. Stambuli, hebu kwanza tuambie unalizungumziaje tukio hili? Gari la kubebea wagonjwa linanaswa likiwa na mihadarati. Unazungumziaje tukio hili?
Kwanza ni tukio baya, na kama wachambuzi tunaweza kusema kwamba linatakiwa lipigwe vita tukio kama hili, kwa sababu gari ambalo linahudumia wagonjwa ukalibadilisha matumizi yake ukatumia kuwekea mirungi au bangi au labda meno ya tembo, ni kosa kubwa sana kisheria, lakini pia hata kibinadamu, kwa sababu wakati ule unafanya shughuli ile inawezekana huku mgonjwa akawa anatakiwa apelekwe au hudumiwe na ile gari. Kwa hiyo utakuwa umeharibu kila maana yote ya kwamba lile gari ni gari la wagonjwa.
Okay, ukitazama mazingira ya tukio lenyewe, mkuu wa mkoa Adam Malima ameeleza kwamba muda wa usiku huu dereva wa gari hili lenye namba za usajili DFPA 2955 alipigiwa simu kwa maana kulikuwa kuna mgonjwa katika hospitali ya wilaya ya Tarime ambaye alitakiwa apewe rufaa kwenda hospitali ya wilaya ya Bugando Mwanza, lakini akachenga kwa kudai kwamba gari halina mafuta na sababu nyingine nyingi. Baadaye jeshi la polisi likaamua kutoa gari. Kwa hiyo polisi wakiwa wanampeleka mgonjwa Mwanza, fikiria kutoka Tarime mpaka Mwanza. Polisi wanaacha kadhaa wanakwenda kumpeleka mgonjwa. Wanakutana na huyu bwana Bunda akiwa kabeba shehena magunia kadhaa ya mirungi. Makosa ya kizembe na makusudi ya namna hii, unafikiri anapaswa kuchukuliwa hatua gani?
Kwanza niseme tu kwamba hao wanaofanya mambo haya wako wengi, kwa sababu matukio kama haya tulishashuhudia sana miaka ya nyuma huko kwenye hifadhi ya taifa ya Katavi, DFP hizo hizo ziliwahi kukamatwa zikiwa na shehena, zikiwa na meno ya tembo matatu nafikiri. Lakini pia hata Moshi pale, Moshi Arusha, gari ya polisi waisha kukamatwa pale na bangi ilikuwa imepakiwa mule. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo ni vya hovyo. Kwa hiyo kwa mfano ili tukio la jana kuna chain pale kwa sababu kama yeye dereva alisema kwamba lile gari halina mafuta na likaachwa kwamba lisitumike kwa sababu halina mafuta na likatumika gari la polisi. Sasa iweje lipate mafuta liondoke kwenye kituo cha kazi na kukamatwa huko Bunda mbali kabisa na Tarime. Kwa hiyo utakuta kwamba hapo pana matatizo kwamba wasimamizi wa huyu dereva hawakufanya kazi yao sawasawa, na ni jambo la baya naweza nikasema. Kwa hiyo tuachie vyombo vyenyewe vya dola, lakini kuna tatizo hapo ukiangalia sana, kwa sababu dereva sio kwamba yeye ndio yeye, hana mabosi huko juu.
Ukiachilia mbali haya mambo mengine, kuna swala la biashara ya madawa ya kulevya hapa, kwa sababu shehena ambayo imekutwa Stambuli katika gari lile ni kwamba ambulance imejaa magunia ya mirungi. Sio kiwango kidogo, ni kiwango kikubwa sana. Sasa ambulance zimekuwa zikitumika nchi nzima. Kwa mfano Dar es Salaam pekee unaweza kuona ambulance kwa siku zikipishana huku na kule. Sasa kama ambulance badala ya kubeba wagonjwa ndani zinakuwa zimebeba madawa ya kulevya, unadhani hii ni mbinu mpya ambayo inatumika sasa na wafanyabiashara wa dawa za kulevya? Na je, kuna ulazima wa ambulance kwanza kukaguliwa barabarani sasa?
Kama nilivyokuambia kwamba sio unashangaa ambulance, nakwambia polisi pale Moshi miaka ile gari ya polisi ilikuwa na tena bangi kabisa imepakiwa mule, na yule bwana dereva wa polisi akakamatwa pale. Kwa hiyo ni mtindo ambao wanakuwa wanajiaminisha kwamba yeye kwa sababu ana gari ya serikali, ana gari kama hivyo ambulance, anapiga king'ora anakwenda, anajua kabisa kwamba atafikisha salama ule mzigo wake, na kule anapokwenda atafaidika, atapata faida binafsi. Lakini mimi ninachosema ni kwamba kwa sasa hivi mimi nimepata bahati ya kuongea na hawa viongozi wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya. Yaani wanasema utafanya siku mbili siku tatu, lakini lazima utakamata, kwa sababu kama tunavyojua kwamba serikali ina mikono mirefu. Kwa hiyo huyu bwana ndio hivyo tena amekamatwa. Sasa tungoje sasa sheria ichukue mkondo wake.
Kuna haja sasa ya traffic wanasimamisha ambulance na kukagua ndani, kwa sababu kama mchezo ni huu, hali ni hatari zaidi.
Ndio nilivyosema kwamba utafanya siku moja siku mbili, lakini utakamatwa tu kwa sababu serikali ina mikono mirefu. Yaani hata wewe hapo ulipo ni mmoja wa chombo cha serikali.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho. Tukio tulilokuwa tukilichambua ni kuhusu gari la kubebea wagonjwa lenye namba za usajili DFPA 2955 la hospitali ya wilaya ya Tarime kukamatwa likiwa na shehena ya mirungi, tukio ambalo limetokea usiku wa jana huko Bunda mkoani Mara. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.